Makosa watu wengine, lakini Wakenya wanajua vizuri sana watu wangapi walikufa, Wajaluo wangapi walikufa. 2017 Wajaluo wangapi wamekufa. Juzi nimeshangaa bado Wajaluo wanaenda kwa barabara. Tumepoteza polisi, tumepoteza ndugu zetu kama wanne kwa hii maandamano hii ya jana hii. Wamechoma msikiti, wamechoma kanisani, lakini maajabu, badala ya kwenda kuambia pole wenye wamewawa ama kwenda kuangalia ama uamuke kwanza asubuhi uambie watu wako tunaenda kufanya maandamano, lakini msipore mali ya wenyewe. Wewe umeamuka umeenda kuangalia damu ya kondoo ya sponsor Uhuru Kenyatta, kondoo na watu wenye wanakufa kila siku. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara alichomewa supermarket Kisumu. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara wa Pistop aliporwa mali yake Kisumu, baa yake na kila kitu. Sijasikia ukiongea kuhusu yule msichana ama ni mama mwenye alipora kioski yake na wakafunja friji zake zote na ni Mjaluo mwenzenu. Sijasikia ukiongea kuhusu ndugu zako ama watoto wako ama vifaranga vyako wenye wameingia mochari. Mochari, imagine. Wameenda wamevunja mochari, wamechukua computers, wamechukua nini, nasikia hata karibu wachukue sanduku zilikuwa huko ndani. Sijasikia ukiongea kuhusu hiyo maneno. Sijasikia ukiongea kuhusu ile supermarket iliporwa kule Nairobi. Sijasikia ukiongea kuhusu maofisi zote za UDA zikichomwa. Imechomwa Kisumu, imechomwa Siaya. Sijasikia ukiongea kuhusu wale wameporwa masimu zao mpaka juzi saa 5 ya usiku. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi mwenye ameuliwa. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi wakikimbishwa na mawe. Nasikia unasema tu ati wewe ulikuwa unataka kuuliwa. I want to tell you, Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu my friend. Hauwezi zidi kuua Wakenya. Alafu nasikia ndugu yako anasema ati mkiua ndugu yangu. Wewe Oburu Odinga, ambia ndugu yako amekuwa mzee, aende nyumbani, aende retire, awache kuwa watoto wa maskini. Alienda handshake, watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa. Angeenda hata ambie Uhuru Kenyatta hata wapatie hao watoto 400,000 ama 500, alienda peke yake. Tukiongea leo, mtoto wa Uhuru Kenyatta ni mjumbe, ndugu yako Oburu Odinga ni senator, wewe mwenyewe unapigania nusu mkate, dada yako ni women rep. Shame on you Wajaluo na viongozi ya Wajaluo, nyinyi ni wakumbafu because William Ruto leo ni Mkalenjin, hawezi akatufanyia vitu zingine tuwezi tukakubali, lakini nyinyi mnafuata ni nini hii mnafuata? Mnatuambia heti mnataka chakula, bei ya chakula ikuje chini. Wewe unainua matawi Kibera, unainua mawe Kibera, unatembea na panga Kibera, nani anakupandia mahindi? Sisi ni pakasi wenu. Ukienda Central kila mtu wako kwa shamba. Ukuja Rift Valley kila mtu wako kwa shamba. Ukienda Kenya ile ingine yote kila mtu wako kwa shamba. Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo, enda upande mahindi, enda upande Kenya inapandwa kwenu, wacha kuja kutuimbia hapa ati chakula irudi chini. Chakula itarudi chini kulingana na mpango ya serikali, irudishe bei ya vyakula chini, na kila mtu afunge virago zake aende shambani. Hata mimi sasa hivi nikiongea hivi natoka shambani. Nimeamkia shamba yangu asubuhi, kando na hii kazi nyingine niko naye, lakini mtu atusungusha Nairobi na kufunja magari ya wenyewe na kusikia watu Nairobi wasifanye kazi ati kwa sababu mnataka nusu mkate. Na Oburu, ambia ndugu yako hiyo maneno mnaongea kuhusu Raila kuuawa, msiwache ifike hapo, kwa sababu mnaelekea hapo. Hii maneno ya kuua watoto wa watu kila siku hatuwezi kukubali. Na mnajua mimi naambianga nyinyi ukweli. Ukweli ni kwamba mlishindwa kura, muende nyumbani ama mfanye kazi ya opposition ama uende retire. Simple. Hata mimi niko na baba yangu hapa. Hako na miaka zaidi ya 76. Siwezi kukubali afanye ujinga. Eh? Hatuwezi kukubaliana hii Kenya ikuwe ya mtu mmoja tu. Mwaka 40 unazungusha watu na unaongea. Na mimi nataka niwaambie, hiyo mnasema ati sijui maandamano ya Monday sijui ni ya mama yao sijui nini. Tukutane bado hapo. Tukutane hapo mkuje. Wacha hii mnatisha watu na kusema ati kukufa. Kukufa ni nini? Kwani wenye walikufa walikosa nini? Wale watu wote wamekufa zaidi ya milioni 4, ya 4,000. Kuanzia wewe ukiomba hii kitu, Walikosea nani ndio wakakufa? Ndio ikikuwa ati inji itasimama, inji itasimama, so nini itasimamisha inji? Mimi nikikufa leo inji itasimama? Hawa MCAs wakikufa inji itasimama? Tuache ujinga. Hii Kenya ni ya Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 50. Tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii. Haiwezekani.
Uhuru Kenyatta, ili Mungu amguze na aguze Wakenya wengine wajue Wakenya wanafungua shule sasa. Wakenya wametoka kwa Krismasi. Wakenya miaka jana wameona maneno yenye hawajawahi kuona kwa maisha yao. Uchumi ya Kenya imeharibika. Karibu Wakenya sasa wanaweza kutuendea street kama Jubilee. Mimi nataka niombe ya kwamba kwa hii miaka ya 2020 nimeona watu wengi wala watapeli wakubwa wakiongozwa na Murathe na Mzee Atwoli, conmen. Kama kuna watu conmen Kenya hii wakiongozwa na Atwoli, mzee mwenye ana heshima na bling bling na manyororo, mzee mwenye akikaa na kutembea anafikiria kuhusu wasichana wadogo na mabibi ya watu, mzee mwenye amekaa zaidi ya miaka 50 akisema anasimamia wafanyakazi wa Kenya. Mimi nataka nimwambie Atwoli, usifikiri vile umekuwa ukikona wafanyakazi wa Kenya hii. Nimesikia mkijibu Alice Wahome macho wazi ya kwamba mimi am 100% sure hakuna siku Atwoli aliwahi pigia Jubilee kura. Na mpaka leo hata chama yake haijulikani. Mara unasikia ako KANU, mara unasikia anaenda anasema ataenda kuunganisha Waluhya, mara sijui anasema nini. Ile shida wafanyakazi wako naye Kenya hii ni ile shida Alice Wahome alisema tunataka tutafute namna yoyote tuhakikishe ya kwamba wafanyakazi wenye wanafanya kazi kwa majani chai, wafanyakazi wenye wameandikwa kwa hizi viwanda zote watafaidika vipi? Kama wewe utakuwa una support kila siku kusema una support Uhuru Kenyatta, na mimi najua usupport Uhuru Kenyatta, wewe unajisupport hilo ulikuwa umepangia utolewe kwa hiyo kiti, bado unataka kusustain. Sasa wewe unasema ati oh, Uhuru Kenyatta aesi akatoka kwa kiti bado ni mdogo, sijui constitution itabadilishwa bado akae hapo. Mimi kulingana na vile najua Uhuru Kenyatta, unless kama imebadilika, lakini kulingana na vile mimi najua ni mtu wa heshima kwa mambo zingine. Sidhani kama Uhuru Kenyatta bado anataka uongozi kama wewe Atwoli, kwa sababu wewe Atwoli najua bado unataka miaka ingine 20 mpaka ukufe kwa hiyo kiti ya wafanyakazi ya Kenya. Na mimi nataka niombe wafanyakazi wa Kenya hii. Unajua wafanyakazi wameteseka kwa sababu ya wakora na watapeli kama kina Atwoli. Wanaiba pesa ya Wakenya, wanaiba pesa ya NSSF, wanajaribu kutafuta surviving tactics. Hati oh, tunaunga huyu mkono. Hata leo kesho William Ruto akikuwa rais, utaona Atwoli akipiga debe aseme nilijua William Ruto atakuwa rais, kwa sababu ni mtapeli. Wakati Prime Minister Uhuru Odinga alikuwa Prime Minister, uliona Atwoli akiwa akiegemea upande hiyo. Wakati ile Anyayo, kwa sababu yeye amaanishi Kenya anasema, yeye ni kujitakia makuu na kuzidi kukaa kwa hiyo kiti. Na ndio mimi napenda kusema ukweli. Kama wewe Atwoli ulisimama ukapata kura 200, wewe unaweza kuambia nini wa Kenya? Kila siku una lecture wa Kenya, oh, tunataka bado tufanye namna hii, tunataka rais bado akae. In fact, this mwaka ya 2020 mimi ninaunga rais mkono, nataka nimuombe Mungu amtoe kwa mnyororo ya conmen watapeli. Watu kama kina Raila Odinga sasa walikuja wakakula mandazi, hatukatai maneno ya handshake, lakini walikuja wakajaza mandazi kwa mdomo, wamesahau wa Kenya. Tunafaa tukuwe na watu wenye wanatetea wa Kenya. Mimi kama mjumbe wa Jubilee siwezi kuwa nikitetea serikali, na pia tunatetea Wakenya tukikashifu chama chetu. Tunataka tuambie hao watu hii miaka ya 2020 wao wachane na sisi. Tuombee nchi yetu, tuombee rais wetu, tuombee kila mtu ili kila mtu afaidike, kwa sababu ile shida tuko naye Kenya hii sahihi, wanabiashara wadogo wote wamefunga, wanabiashara wadogo wote wananyang'anywa malori zao, contractors wanauziwa manyumba zao. Saa hii shule imefunguliwa, ukiuliza haifiki 30% kwa watu wenye wamelipa school fees, kwa sababu watoto wanaenda shule next week. Ukiangalia uchumi ya Kenya imeharibika sana, na Wakenya ni watu wanajua kujitetea, ni watu wanajua kuvumilia, ni watu wakipewa free hand wanaweza fanya kazi zao. Na ndio mimi nataka niseme hivi, tukianza miaka ya 2020, hao watapeli kama Murathe, Na wengine wao wengi kwenye wanaongea ni kama wanaongea kwa niaba ya rais. Nataka rais mwenyewe aongee kwa niaba yake. Hao wakora hata ukichunguza vizuri hata hawajai kutana na rais kwa hivi karibuni. Na maneno mengine, au ukienda kunywa pombe, unajua kuna kitu nilisema juzi, mkikunywa pombe na mtu, kuna urafiki mara mingi. Kuna urafiki ya familia, kuna urafiki ya biashara, alafu kuna urafiki ya baa ya upotevu. Usiende urogote maneno yenye mnaongea kwa baa, yenye kila mtu anasatoa maoni kulingana na waya vile imechomeka kwa sababu ya yeye chang'aa umekunywa, unalete kwa wananchi wa Kenya. Unajua huyu Murathe alikuwa amekuwa bankrupt. Na ndio mimi naambianga nyinyi, hata hao wachachusi wa Kenya wenye wanasema ati wanafanya investigation, sijui wanataka kuangalia huyu aliiba nini, ule alifanya nini. Wale watu wangekuwa wamekuwa kwa committee, wangekuwa wamefungwa, Murathe angekosa kuwa mmoja wao. Kwa sababu Murathe alikuwa bankrupt. Murathe hajana record yote ya biashara. Mimi leo Sudi kuniuliza niko na record nzuri sana kutoka nikianza kuokota makaa. Nikakuja nikauza matunda. Nikakuja nikapanga stage. Nikakuwa conductor, nikakuwa dereva, nikakuwa broker ya mashamba na nikakuja namna hiyo nikanunua magari nikiuza. Niko na kitu ninaweza ongea, lakini Murathe ni watu hawafai kutuongelesha kama Wakenya. Mzee Atwoli anafaa angekuwa ameenda retire kuchunga watoto wake. Sasa kila siku ni kutumia jina ya Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta amesema hii, Uhuru Kenyatta amesema ile. Nilikuwa naona mama ingine pia hapo, rafiki yangu, sitaki kusema yake sana kwa sababu tuko na urafiki na yeye kutoka hapo zamani. Ule women rep wa Murang'a, Sabina Chege. Sasa wamekuwa recruited hapo chini wenye wametapeli wa Kenya kuongea. Tunataka viongozi wenye wanasema ukweli. Yenye nikikosolewa kama Sudi hapa kabisa, niambiwe mheshimiwa, hii barabara ni hivi na hivi, ninauliza tuseme tufanye namna gani? Sio maneno ya kupangiana tu kusema ati huyu atakuwa ile, huyu atakuwa ile. Mimi nataka niseme wazi ya kwamba hata hii maneno mnasema ati ya BBI. That's why nilinyamaza sana kwa BBI na nikasema 78% ya BBI kwangu ni sawa. Hiyo ingine yote ingekuja itengenezwe kidogo. Lakini nimeona sasa imerudishwa tena, wanasema sijui warudi kwa maneno. Mimi nataka nitangaze hivi hapa ya kwamba hii BBI ikuje, wakitaka twende kwa mwananchi, wakitaka twende kwa kuku, wakitaka twende kwa ng'ombe, BBI so long as mwisho Wakenya ndio wataamua. Sisi tuko tayari. Wakitaka prime minister, kwa nani alikwambia sisi hatuko tayari hata kwa hiyo prime minister? Ama hatuko tayari kusanya naye watu wengine wengi? Kwa hiyo so watu wasitutishe na lectures kila siku ati oh, huyu hataki ile, huyu anataka hii, ule afanye. Sisi wote ni Wakenya, na nilisema hapo awali hakuna Mkenya atatish, hata mwenye ana hata pointi moja, bora ni Mkenya. Ni lazima tuheshimiwe na tuheshimiane kama Wakenya. Unajua kuna watu usijui wanafikiria hii dunia ni yao, wanaonanga hawa ni next to God. Yani hata they are not next even to billionaires, the among top 10 billionaires wa mainchi zingine. Wanaonanga hawa sasa they are next to God. Hiyo na kama kuna waizi Kenya hii, kama kuna waizi Kenya hii, Mungu ataonesha hawa waizi siku moja, na mtajua waizi ni nani, waizi si akina nani. Ukiona mtu anafanya bidii, alitoa wapi? Ukiona mtu hata kitu alinunua zamani, ikiwa kwa sababu hata ukikuja kununua plot hapa Kapseret sasa ni kama milioni 5. Baada ya miaka ingine 10 itakuwa milioni 15. Unasikia ukisema ati oh, huyu mtu alinunuaje? Kwa sababu hawaamini kwa mtu mwingine kupata kitu yoyote. Na ndio unaona watu kama akina Atwoli wakiona mtu kama William Ruto nywele inasimama. Sasa wewe nywele inasimama, hata wewe Atwoli, hata wewe ukisimama ulishindwa kusimama kung'ang'ana kiti ya ujumbe. Ndio huyu mtu kama Alice akiongea umekaa hapo na manyororo unajibu hao wanawake ni kama yani. Mimi nataka niambie hii Kenya tunataka heshima ya 2020. Tunataka kila mtu afanye kazi yake. Tusupport ule mtu tunaona anafanya kazi gani. Kwa sababu ukiona hii BBI na handshake, mimi sina shida naye. Kwa sababu sijawahi sikia Uhuru akisema kitu yote kuhusu hii handshake. Lakini Raila Odinga akilewa lazima aseme, oh, tunataka tufunge fulani, oh, tutasukuma hao watu fulani. Tuko na maneno mingi sana zingine, lakini tunafumulia kwa sababu tunasema okay, kama ni ya kuunganisha Wakenya tusimame pamoja. Lakini niliuliza swali rahisi, kama wewe unataka kuunganisha Wakenya, Kama wewe Raila Odinga na timu yako mko serious kabisa na akina Atwoli na akina Murathe na akina hii wengine wote pamoja na ule anaitwa Mutua, conman mkubwa, karibu atengeneze nywele, aweke nywele sasa hii nini ya wamama, Slay King, anaelekea kuwa Slay Queen yeye mwenyewe. Ati alisalamiwa sijui. Kwani huyu gavana kwani ni mwanamke? Kwa sababu mwanamke peke yake ndio unaweza sasa hivi unaweza salamia mwanamke hivi. Labda umempenda ama nini ndio unaweza vinye mkono, unafinya Mutua mkono ufanyie nini? Watu wakumbafu ndio tunataka tuseme 2020 ni miaka yenye tunataka Wakenya wachanuke. Na Wakenya wajue ya kwamba hakuna squatter katika Kenya hii. Na Wakenya wajue umoja yetu ni nguvu yetu. Na tunataka tuombe Mungu sana. Kwenda hapa mbele tunataka tujue tukue na inji yenye haijalishi wewe ni kabila gani. Tunataka tuangalie sera ya mtu, tuangalie kazi yenye mtu anaweza fanya, tuangalie mipango, tuangalie nguvu. Si ati wewe mtu unakaa tu unaenda una con Chinese, unazunguka kwa mabaya yote ukiongea. Sasa unaona wewe sasa wewe ndio unaweza kuwa ukileta Wakenya kwa sababu umewatabeli through njia nyingine ya nyuma. Ukiona mtu kama Atwoli, niko na haki sana, rais ako na heshima na familia yake na ako na heshima yeye mwenyewe, anajua katiba inasema nini. Wewe unafikiri sasa, anafikiri anataka kusukuma rais akae 50 years vile amekaa kwa hii ya wafanyakazi. Nataka tuseme hivi, sisi tukiwa viongozi wadogo tulisema hivi, wale watu wanatupangia, oh, huyu akiongea hii anatafutiwa kesi. Ule mimi najua wajumbe wengi wa Central wako na makesi mingi wamepangiwa, sijui CDF, sijui, na hakuna kesi kama hiyo, kwa sababu tu hati huo ameongea hivi. Ukienda kuona Matiang'i na ule PS wake Kibicho wanapanga ushaitani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna siku wanapanga mambo yenye itasaidia nchi yetu. Unauliza Matiang'i siku ile nyingine nini ilifanyika ukarudia Eldoret huko kwenda Pokot, ati weather ilikuwa mbaya. Kaisiru, hata kama sisi ni wajinga, si ungechukua magari kutoka hapa? Kwani wewe Matiang'i ulizaliwa na mandege? Si ungechukua gari kutoka hapa uende uone hao watu wa Pokot wenye walipata hiyo shida. Sisi era yenye tunarudishwa ni ile era ya zamani, ile era who is who. Hiyo hatuwezi kukubali, hiyo hatuwezi kukubali. Ati watu zaidi ya 50 West Pokot wamekufa, unarudi unaenda unapanga ujinga BBI. BBI singekaa hata wiki nyingine moja, kwani ingefanya tulimaliza kulaunch tena, wamesema inarudishwa kwa ground. What happened? Usiende ushughulikie watu wamepoteza familia zao, watu wamepoteza watoto wao, watu wamepoteza jamii. Halafu mnakuja mnatuambia ati kila siku mnapanga hii, mnapanga ile. Unajua uzuri ya hii dunia ni mzuri sana. Tulikuwa na watu walikuwa na nguvu Kenya hii. Hata Nyayo mwenyewe alikuwa na nguvu yote, yeye ndiye alikuwa katiba, yeye ndiye alikuwa kila kitu. Lakini yeye saa hii ako chini ya miti, anaomba Mungu yake, na tunamtakia maisha marefu. Kuna mwisho ya kila kitu katika dunia hii. So watu msiendeshe wa Kenya yenye hata wajui utalipa fees aje, wenye hata wajui watalala aje, wenye wajui watakula nini. Kama mimi ninasikia uchumi ni mzito, na mwananchi wa kawaida anasikia aje? Kama wewe Murathe, wewe uko ningi Chinese, hata najua sasa mambo yako ni ngumu ngumu kidogo. Hawa Chinese wenyewe hata wapati payment wapati nini. Mwananchi wa kawaida anasikia aje? Kama mimi niko na kadi yangu ya kwenda hospitali inalipiwa na serikali, mwananchi ule anaishi aje? Hiyo ndio maswali ndio tujiulize 2020 ya kwamba hao Wakenya wanaelekea wapi? Nchi yetu ya Kenya inaelekea wapi? Ni lini tutaheshimiana tujue sisi wote kama Wakenya sisi ni kitu moja? Hiyo ndio maswali ndio tuulizane 2020. Sio maswali ya kuuliza ati nilifinywa mkono, sijui nilisalamiwa na nani, mwingine anasema sijui ule alisema nini. Yani surely, kwa sababu wewe uko na ile uko naye, unafikiria watu wengine wote wako naye wanaweza ongelea hiyo. Mimi nataka niombe kabisa, hii miaka mkitaka tukanyagane ni sawa tu, na mimi nilisema hivi, utafunga watu wangapi? Utaua watu wangapi? Utafanya nini yenye itakusaidia? Lakini usisahau hiyo vitu yote umekuwa ukifanya, ukipangia watu, ukisema huyu anafanya ile, huyu anataka kufanyiwa ile, huyu anataka kufungwa, huyu anataka kustakiwa. Umetisha magavana mpaka hata magavana wanakaa kama hata wachumani yangu ni afadhali. Gavana wanaogopa microphone kama kitu kingine, kwa sababu wametishiwa maisha.
And I want to tell Matiang'i na hiyo timu yake wanapanga hiyo. Mtashangaa siku ya kura. Kwa sababu hawa governors si ati wako line yenu, wako kwa line tofauti sana. Ni ile tu mmetishia hao maisha mpaka yani wakiongea kitu yote hivi ati mnatumanishia EACC. My friend, nyinyi mtatumanishia EACC lini nyinyi wenyewe? Nyinyi mtafuatwa lini nyinyi wenyewe? Matiang'i alikuwa lecturer juzi. Ako na shamba amenunua huko Kisii. Ako na vitu nyinyi tukisema tu watu wengi, lakini sisi mimi I'm not evil. Eh? Kufuata vitu ya mtu ama nini? Hiyo ni sawa. Lakini mnaongea ni kama nyinyi you are very clean. Mimi nilikuwa nimeamua kunyamaza kidogo, lakini nimeudhika kwa miaka mpya. Badala tuambie Mungu asante kwa nchi yetu. Tuseme jameni, tutakaje tubadilishe nchi 2020? Wakenya wetu wameteseka. Watu ya River Road wamefunga maduka. Watu wa mitumba wamefunga maduka. Mimi ni rafiki ya wanabiashara wadogo na ninaelewa ni nini ninasema. Kazi yenu ni kuzunguka hapa na kusema nani atakuwa hii, tusukume Uhuru akuwe prime minister, na Uhuru mwenyewe hata hajasema kama anataka kuwa prime minister, si ajitokeze. Uhuru ni mwanaume. Anasajitokeza na aseme mimi nataka hii, nataka ndio sasa tuambie yeye hapana. Ama lakini mnaonesha zaidi. Na nilisema hivi, sisi ndio wenye Jubilee. Hata Uhuru akitaka kitu atuite, tuta negotiate na yeye, atuambia sasa mzee wewe unatoshana na hii, wachana na hii. Lakini sio nyinyi kuja kutulecture kila siku, oh sijui ile, sijui hapana. Nataka tuambie hao wanafiki, vichwa kubwa, tumbo imejaa mafi ya Wakenya. Mheshimu wa Kenya na mtuheshimu. Wakenya hawezi teseka hivi. Saa hii kwa constituency yangu peke yake niko na zaidi ya watu 500 wanauliza watalipa fees aje. Hawana hata transport peke yake. Alafu mnakuja mnaongea hapa maneno kubwa kubwa. Eh? Oh, sijui ile. Sijui yule alifanya nini. Sijui tupangie huyu. Kila mtu afanye kazi yake bwana, na tuheshimiane. Na sisi hatuwezi nyamaza. Hatuwezi nyamaza, lakini hii 2020 mimi nataka niombe crew ya Jubilee ya kwamba tushikilie huyu president na tuombe Mungu atoke kwa mkono wa watapeli. Watapeli wamezunguka yeye wengi sana, conmen. Wakiongozwa na watu kama kina Atwoli, akina Murathe. Wenye wanakunywa pombe usiku yote. Watu wakishughulika mchana kuuza mitumba, kuuza vitu yao hii ya hora hora. Yeye analala mchana kama mwanamke kwa sababu ametapeli Chinese, kazi yake ni kulala mchana, usiku anaenda kunywa chang'aa. Wakumbafu ya mwisho. Na hiyo ndio mambo yangu ya leo.
Kuna semekana ya kwamba kuna mambo ambayo inaendelea kwa mtandao ya kwamba naibu wa rais anaweza kuwa anahama chama cha Jubilee.
Hiyo ni fake news. Hiyo ni fake news. Kama kuna mtu alipigania chama ya Jubilee kuunganisha machama zote, nafikiri rais na makamu wake walikuwa mbele sana. Na kama nilikuwa naona Sabina akiongea siku nyingine hapo, ametumwa na wakora yake hawachangawa. Kama nyinyi mnajisikia kwamba Jubilee, my friend, mngekuwa mmetoka jana, sio leo. Kwani mnatisha sisi ni nani ni bibi ya nani? Nani ni bibi ya nani hapa? Nani yako na mimba? Ukitaka kutembea tembea, don't ask. Unauliza nini? Si upange yako, panga useme sisi tunahama Jubilee. Lakini sio ukuje utuambie ati sisi tunahama tuende wapi? Tu wa Jubilee na uchaguzi inakuja ya Jubilee March. Ule mwenye atapata hiyo uongozi ndio huyo tutampigia makofi na tutaongoza, tutafuata yeye kwa kuongoza. Lakini hiyo hao wacha niambie Wakenya ukweli. Hii Kenya ya watapeli ni wengi sana. Ukiona hao mrengo hii ya kina Matiang'i, ya kina Kibicho. Hii watu wanaenda kuchukua pesa wa Kenya hapo OP. Hii group yote hii wajumbe hii wanajiita sijui kieleweke. Sasa conmen. Alafu wanataka ku turn tables ati wale mwizi ni ule ndio mwizi. Wameharibia Uhuru jina mpaka hata mimi sijui kama Uhuru, mimi sijui, that's why mimi naomba Uhuru naambia si uongee hata siku moja tujue ukweli kwa wapi. Hao brokers wako wamekuwa too much conmen. Kila siku wanaongea vitu yenye ukiangalia TV unasikia kufunga TV. Mimi siku hizi siangalii news. Na hata sisomangi gazeti. Ninaangalia kwa mtandao kidogo nimejua headline imesema nini nini nini. Halafu ma headline yenyewe hata nyinyi watu waandishi wa habari. Mko na ma headline nyingine ya ajabu. Kuna vitu inafanywa muhimu dunia hii lakini mnawekanga headline zingine unaangalia ndio muuze gazeti lazima uweke jina ya William Ruto. Hii Kenya iko na shida. Anyway, asante.
Na uchaguzi wa Jubilee, Tuju alisema.
Tuju ni squatter kwa Jubilee. Tuju ni mtu tulileta yeye kama face of Kenya. Unajua mimi nasemanga vile iko. Tuju anawatuambia nini? Tuju alikuwa na chama yake. Na sitaki kuongea kuhusu Tuju leo, sikuwa nataka kusema, lakini uchaguzi ya Jubilee inakuja. Ha? Tuko tayari. Sisi hatuami Jubilee. Maneno yote unaona kwa mtandao hii kusema ati William Ruto anahama Jubilee, hiyo ni ndoto ya kote mbali. Ni hao matapeli. Kibicho kuna analipa watu wenye wanatengenezanga fake accounts.
Hata mimi niko na fake accounts ngapi ya kusema ati oh, sema hii, mpost hiyo, mfanye hivi. Hiyo pesa yenye hao wakora wanatumia kwa namna hiyo ingekuwa imeongeza stima katika taifa la Kenya, ingekuwa imeongeza mambo mingi katika taifa la Kenya, lakini kwa sababu ya ile hatuelewi ni nini tunataka. Na ndio mimi naambianga watu, kusoma sio makosa, iko na umuhimu sana, lakini omba Mungu akupatie akili la mama yako yenye ulizaliwa nayo, itakusaidia kusonga mbele kidogo. Asante.
Laisa.